Hivi ni kitu gani kilichomfanya mama yangu mpaka akafa? Maana hata alikuwa haumwi. Ghafla tu napigiwa simu anaumwa, na baada ya dakika kadhaa naambiwa amefariki. Mama, kama kuna mtu amehusika, kama kuna mtu amehusika kwenye hili, mama, nakuahidi, nakuahidi nitalipiza kisasi. Kama kuna mtu amehusika, na yeye lazima alipie. Mama, lazima atalipia na yeye.
Lighton.
खुशबू अच्छी तेरे चरित्र में हो, ये बात किसी फूलों की सुगंध में न हो। एक तरफा प्रेम भी बड़ा अच्छा हो, जब मन में तुझे पाने की चाहत न हो।
Mambo?
Poa, za wewe, za huko ulikotoka?
Ni nzuri tu.
Lakini yani umekuwa ni mtu adimu sana kwenye kijiji chetu, ila pole kwa yaliyokukuta, najua umepitia wakati mgumu sana, lakini yataisha tu hayo yote. Hiyo kifo cha mama yako nilisikia, nadhani kilikuumiza sana.
Asante. Pia nimeshapoa, lakini nilikumisi sana, maana ni muda mrefu sana toka nilipoenda mjini, sikubahatika tena kurudi.
Kwa vipi sasa hivi utakuwa kwamba upo busy, tukatoke tukae sehemu tuongee mawili matatu, kwa sababu mimi muda mwingi pia nilikuwa nimekumisi eti.
Hata mimi nilikuwa nimeboeka sana, kwa hiyo nilikuwa natembea tu humu kijijini, maana sikuwa na mood yoyote ya kukaa nyumbani. Tunaweza tukazungumza.
Kwa hiyo vipi, ndo twende au?
Yeah.
Ah, tuondoke.
खुशबू अच्छी तेरे
Nifa, hivi bado na nafasi kwenye moyo wako? Sikutegemea kwa miaka yote hiyo bado na nafasi kwako, na pia kwenye moyo wangu bado mimi nakuhitaji sana, tena sana tu. Nifa, sitaki nikupoteze, na pia Sitaki mtu atokee katikati yetu kuvunja penzi letu.
Mimi mwenyewe kiupande wangu kiukweli, kwenye moyo wangu bado una nafasi tena kubwa. Yaani hapa hivi nilichokupa nahofia tu ni ulivyoenda huko mjini. Sasa nikawa nawaza kwamba huko mjini kuna dada wazuri, yaani wazuri. Sasa nikawa nawaza kwamba mimi nitakuwa na nafasi kweli kwenye moyo wako. Unajua mimi mwenzako nakupenda. Nasikia kama kweli bado unanipenda sana.
Kwa miaka yote niliyotembea mjini, sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Nifa, tabasamu lako linanipa faraja ndani ya moyo wangu. Pia vimacho vyako vinanifanya nijihisi ni mtu mwenye faraja sana. Na sura yako ya upole ilinifanya nisikusahau kipindi nikiwa mjini.
Kweli?
Ndiyo.
Kwa kweli haukuwahi kunichiti huko ulikokuwa.
Nifa bana, sikuwahi kufikiria kitu kama hicho.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante.
खुशबू अच्छी तेरे चरित्र में हो, ये बात किसी फूलों की सुगंध में न हो।
Habari zenu?
Salama.
Nadhani ya kwamba kila mtu anajua dhumuni la kikao hichi hapa. Jamani, kila mtu nadhani kwamba ana shauku ya kwenda kuona msitu wa Magic Forest. Nikiwemo na mimi jamani, nawasihi na nawasisitiza ndugu zanguni jamani. Huo msitu mimi since niko mdogo naishiwa tu kusimuliwa kwamba hiyo Magic Forest ina vitu vya ajabu mle. Naenda mbali zaidi, wananisimulia kwamba sijui kwenye huo msitu nasikia sijui kuna huo mto, sijui mto gani huo ambao una papa wakubwa, una ndege ambao wakikuona hivi wamebadilisha rangi, inaenda ya kijani, huku blue, huku njano. Wenyewe wenzangu ni kwamba hamna shauku ya kwenda kuona huo msitu jamani? Semeni tu ukweli.
Yes, hata mimi natamani, make nasikiaga tu tetesi kwamba kuna msitu wa ajabu. Kwa hiyo natamani sana. Nimezaliwa kwenye hichi kijiji lakini sijawahi kufika huo msitu wa ajabu, na mimi natamani siku moja nifike. Kwani nyie hamtamani kufika?
Sote tunatamani, ndio maana tuko pamoja hapa. Ni kwamba na sisi tunahitaji kwenda kwenye msitu wa Magic Forest. Sasa naomba kitu kimoja, ni lini tunaweza tukaenda kwenye msitu?
Kwenye swala la kuhusu kwenda hapo hivi, hilo ndio swala sasa ambayo inabidi kikao kinachofuatia tuweze kuidiscuss. Kwa maana kuna wengine tulisema kwamba leo tuje kwenye kikao tudiscuss hili jambo, lakini hawajaja. Kwa hiyo hatuwezi kwamba kufikia tamati tupange kwamba ni siku gani tuweze kwenda huko kwenye huo msitu wa Magic Forest ambapo wengine hawajaja kwenye kikao. Kwa maana hiyo hawatopata hizi taarifa kwamba kwa mfano tukakaa kikao.
Dada, mimi natamani nikaone.
Naye mdogo wangu kwao ni kwamba watamani uende huko. Sema nini? Huko hivi yani inayohitajika sana ni watu wazima. Mdogo wangu kama wewe hivi, yani utajikuta mdogo mwenye. Msituni kuna mambo mengi.
Yaani kuhusu swala la kwenda, mimi nitakuja tu nikusimulie dada yako, au niamini?
Lakini na mimi natamani.
Sasa mdogo wangu, kwako natamani, yaani hapa hivi usubirie kwanza tuone namna itakavyokaa, ndio nitakupa jibu ya kwamba unaenda ama hauendi, maana sina uhakika. Kwa hiyo sasa hapo jamani, isije kafika mwisho wa siku tusije tukageukana jamani. Yaani tumepanga tunaenda ni tunaenda kweli. Hatutaki mwisho wa siku, siku inafika eti mwingine wao mimi siende, wajikuta hata wachache. Hiyo kitu jamani haipendezi. Kwa hiyo wote kwa umoja wetu na hao wengine watakao kuja, wote tushikamane, tuondoke huko.
Kwa hiyo lini sasa siku ya kukutana tena?
Kwenye kuhusu swala la kukutana hapo hivi, labda nadhani tufanye Jumatano au mnasemaje?
Aya, na mimi naona tufanye tu Jumatano.
Basi jamani, mimi nadhani ya kwamba tumekubaliana Jumatano tukutanie hapa hapa. Mkawape basi taarifa wao ambao hawajaja kikao cha leo. Jumatano wote tuwepo, imradi tukubaliane kitu ambacho kila mmoja ataafiki. Sio kwamba tunakubaliana hivi wengine wanaenda wanavyotaka wao. Kwa hiyo na nadhani pia huu ndio utakuwa mwisho wa kikao chetu.
Ndio.
Sawa sawa, tumekuelewa.
Tulikuja kutalii, tukicheka na kuimba. Hatukujua msitu huu ulikuwa umeficha nini. Tuliona miti mirefu, tukapiga picha njiani. Kila kitu kilionekana kizuri, hakuna tulichohofia. Ghafla upepo ukabadilika, ndege wakanyamaza wote. Njia tuliyopita mwanzo tukaikosa machoni. Tukaulizana tuko wapi, hakuna aliyekuwa na jibu. Tukaita majina yetu, sauti zikarudi kutoka gizani.
Gatekeeper? Ina maana mamangu alikuwa mlinzi? Hapa inabidi nikamuulize Ali.
Tulikuja kutalii, tukicheka na kuimba. Hatukujua msitu huu ulikuwa umeficha nini. Tuliona miti mirefu, tukapiga picha njiani. Kila kitu kilionekana kizuri, hakuna tulichohofia. Ghafla upepo ukabadilika, ndege wakanyamaza wote. Njia tuliyopita mwanzo tukaikosa machoni. Tukaulizana tuko wapi, hakuna aliyekuwa na jibu. Tukaita majina yetu, sauti zikarudi kutoka gizani. Magic Forest.